Chance ikitokea tu ya kwenda tu nje, unachukua tu ndege unafly, bro, kwa sababu sasa unaona kitu ya kwanza, ukiona kwenye unakaa hakugrow, mtu wangu, hata utakuwa utajiuliza, lazima ujiulize mtu kama una reason, ni mimi niko na shida ama ni mahali ambapo niko.
Mhm. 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 Gen Zs wako tayari kujituma kweli?
Yeah, Gen Z, kama we ni Gen Z, kitu ya kwanza, by the way, you know Gen Z, Gen Z ni watu hardworking sana.
Eh. Is it?
Yeah. Gen Z ni watu, unaona Gen Z ni mtu ambaye hata ukimpea kazi yake afanye, bora tu usimsumbue.
Mm. Kenya's youths are on drugs. One of the main reasons why many people even don't want to employ them. What do you say about that? What is leading to that drug addiction menace in Kenya? Si wasichana, kwanza hata wasichana ni zaidi sana. Si wavulana, si wasichana. What's the problem?
Well,
Welcome all to Jenga Kenya podcast, ladies and gentlemen, where we ask the hardest questions, challenge broken systems, and even amplify the voices that the mainstream often ignores. Today, we dive into a silent emergency, not a drought, not a pandemic, but a crisis that is eating into the future of a generation: unemployment. In a country where education was sold to us as the ladder to success, thousands of young Kenyans now find themselves holding degrees, but with no desks to sit behind, no tools to hold, and no jobs to wake up to. Joining us today is not just a guest, is a real mirror of the real soul of the Gen Zs in Kenya, a graduate, a hustler, a thinker, a dreamer, and most importantly, a survivor of broken promises. He represents a generation that was told the future is in your hands, only to meet silence when they knock on its doors. Karibu sana.
asanti. Thank you so much.
Yes.
Nashukuru.
Yeah.
Nashukuru kwa nafasi yako ya kuwa hapa leo na kuja kuwakilisha Gen Z. Kwa sababu vijana Gen Z, ukiangalia huku nje Gen Z, tunaumia sana. Ukiangalia kama ni venye umesema, nimesikia umesema kuna mambo za tools za kufanya kazi hatuna, wale ambao wako na kazi, unakuta pia wanaibiwa na wenye hawana kazi.
Mm-hmm.
Yaani unakuta ma Gen Z, kuna vitu mingi sana zinasumbua Gen Z.
Mm.
So today, I want us to discuss more about kutokuwa na kazi.
Karibu sana, but first and foremost, introduce yourself to these guys.
My name is Fabian.
Yes, Mr. Fabian, karibu sana.
My name is Fabian.
Mm-hmm.
I'm very happy today.
Mm-hmm.
Leo tuna discuss mambo za Gen Z na venye tunaona generation yenye inakuja, tunajaribu kuobserve vitu zenye ziko kwa hii government ama vitu zenye zinajitokeza kila time.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
So point number one, kuna hii Gen Z hawana kazi sana sana, so wako educated venye tu umesema, mtu ameenda mpaka campus, amemaliza shule.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
After kumaliza shule, tulisoma tukiambiwa tunasoma tupate kazi.
Yeah.
Unakuta kumbe unasoma, unatafuta kazi, but hiyo kazi huipati, na ukiipata bado hiyo kazi haikuridhishi venye unafaa.
Mm-hmm.
So young generation is a high time for now, kama ni kuongea tujiexpress venye inafaa na tutoe maoni yetu, na kama kuna penye tunaona hapaendi vizuri pia tuna discuss na nyinyi.
Mm. Mm-hmm. Yeah. Yeah, sisi tupo hapa na karibu sana kwa Jenga Kenya.
Naam. Asante.
I wish that every other time we shall be having some session, sit down session, so that Wakenya pia waweze kuelewa the mindset of the Gen Zs, kwa sababu kwa muda mrefu sana kumekuwa na ile disconnect between a generation, especially watu wengi wanashindwa kwa nini hii generation inakaa so unique, so so unique, haisemezeki, haiambiliki, haishikiki, eh?
Thank you. Yes. I think Gen Z kenye inawasumbua Gen Z wengi wao sana sana, unajua ukiangalia sana sana ni vijana na ya, vijana, I mean both gender. So unapata ya kwamba kitu inatusumbua ni kutokuwa na kazi, na hiyo kazi ukipata bado wenye ambao wako nayo, unafanya kazi kidogo unaachishwa.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Unakuta maybe kama ulikuwa unafanya kazi pale, sonko wako amekupea maybe kwa muda siku kadhaa ama muda kadhaa, Hiyo unakuta ime expired, ni kama contract. Unakuta hiyo kitu ime expired kwa life. But I think kenye inatusumbua saa Gen Z.
So what you are simply saying is that ile stability ndio hakuna.
Yeah, exactly.
Ile,
So unakuta ndio hiyo ndio sasa hiyo ndio inatufanya tulalamike sana.
Okay.
Yeah, so but for now vijana, kama unajua unaweza fanya kitu kwa hapo nje, amka ujitume. Hakunanga kitu inajiletanga. So you have to wake up, be consistent na kenye unafanya, na pia kenye unafanya umakinike.
Kumakinika. If somebody asks you today, Fabian, who are you beyond your CV?
Naam.
Tell us something, a story about your journey through education system. What dreams fueled you and what reality greeted you after graduation? Yeah. Who are you beyond your CV?
Nafikiri hiyo CV kwanza ni kitu wewe mwenyewe unafaa kwanza, we ndio una own CV yako, kitu ya kwanza. Alafu kitu ya pili pia education venye umesema, si tulisoma time, mimi according to me, nilisoma time ya Kibaki na time ya Unye. Na ile time yetu education ilikuwa, tulipata education imetengenezwa, hatukulalamika sana kwa sababu I remember your time education ilikuwa poa. Tukakuja tukakuwa educated, tukasoma, but after kusoma tukaambiwa after tukisoma tutakuja sasa tuajiliwe ama tupate ajira huku nje. Unakuta ndio unaenda na makaratasi zako umequalify, but pia hii kazi kupata unataka mtu ako na experience. Kitu ya kwanza nitasema Gen Z wanaenda kazi, unaambiwa kuja na experience ya 5 years. Umetoka shule. Ukweli, umetoka shule juzi last year, ama unakuta umetoka shule tu juzi, but unakuta mtu anakuambia kuja na nataka mtu ako na experience ya 5 years. How comes unataka kuniandika kazi na unaona pia nimekam na nini zangu, certificates zangu nini nini, unaona, but unataka kuniambia nikuje na experience ya 5 years. So pia wewe mwenye unaandika watu kazi, a reason kwanza.
A reason.
Yeah, a reason.
Ndiye aulize maswali.
Kwa sababu hakuna venye unaweza niambia unataka experience ya 5 years, how comes?
Nyinyi waajiri, you have a question. Probably you don't understand this generation, right?
True. True.
So when you were at school, what picture was painted to you about the life after education? Uliambiwa nini kwamba matarajio yako yatakuwa yapi utakapotoka shule?
Well, kitu ya kwanza niliambiwa life itakuwa easy. Whichever tulibelieve life itakuwa easy, but ni sawa atu hiyo life kuwa easy, hiyo tuseme tu hiyo ni kama tu story, but ni sawa though. Kitu ya kwanza ukiwa pale shule ulikuwa unaambiwa life itakuwa simple sana, na utapata ya kwamba pia gava after umetoka shule watakuchukua. Maybe mtu aliambiwa utasomea, kuna mtu alisomea policeman, kuna mwenye alisomea akakuwa mwanajeshi, kuna mwenye maybe unaangalia vitu kama hizo unapata ya kwamba hizo vitu ndio zinatuma young generation saizi. Unakuta mpaka wengine wanafake ma documents. Tulisikia juzi kulikuwa na around, ilikuwa ni 400 ama yeah, 500 and something, sijui 400 and something.
It's alarming, yeah.
Yeah. Certificates zenye ni fake. So unakuta hawa watu ambao wako kwa hizi makazi, nitaanzia na hapo, hawajafit kwa hizo kazi. Wengi wao wako pale kwa sababu wako na fake documents. Unakuta mtu amefake documents fulani, anataka kukaa tu pale, kazi yake tu ako pale kwa tumbo yake na familia yake, period. Yeah.
So you feel like mlikuwa lied on wakati mlikuwa shule mkaambiwa kwamba the future is you.
Naam. True. Na ukiangalia pia tukaambiwa nini tunaambiagwa education is the key. Ni ukweli kila mtu wewe ulisoma ukijuaga by the way, at the end of the day nataka kubadilisha mtaa, nataka nibadilishe home yetu, kwetu home, familia yetu, background. Yaani unataka kubadilisha familia ama background yako venye ulikama ama venye ulikuwa, venye uligrowia pale, huwezi taka ku raise up tu watoto wako.
Ikuwe the same.
So unakuta ya kwamba sisi kama young generation tuna reason sana. Unakuta mtu kama mimi ukiniambia kitu kwanza nitakaa chini nifanye analysis, hata kama sitakaa tu hivi, nitapitia kwa akili yangu. Kuna picha umecreate inside my mind. So I have to settle kwanza, ni concentrate and then nichukue time yangu nijiulize maswali kadhaa. Hapa hivi venye unaniambia tunasaidiana kweli ama tunadanganyana?
So the Kenya Kwanza government campaigned on a platform of bottom-up empowerment.
Naam.
Do you feel seen in the equation so far? Tangu 2022 hadi saa hizi, do you feel belonging somewhere in this manifesto of Kenya Kwanza?
First of all, the Kenya Kwanza KK government, kitu ya kwanza imefanya ni kama wamesahau young generation, though ni kama bado hawajatusahau sana, kwa sababu tunaona pia Prezo akipromise watu na I don't mean that ni promise as in president bado anaendelea.
Yes. Mm.
Tuliona juzi tu kwenye alikuwa anapiga tour zake nini nini akitembea Kenya, na tunaona mpaka venye alienda pale hivi Wakenya wakampokea. So young generation, by the way, tuna feel like gava wametusahau tu kidogo, si sana, but kuna ile gava wakileta vijana sana sana kwanza kwa sports, vijana kwanza wanafit sana kwa sports.
Mm. Mm.
Kama mnajua mnaweza saidia vijana kwa sports, vijana wanaweza tokea sana.
Mm.
Kuna vijana wako na talents huku nje. Vijana unakuta mtu anaweza akadance, anaweza akaentertain watu, lakini sasa unakuta hiyo kuanzia hiyo capital ya kujiinua, unakuta ndio shida kwa vijana.
Mm. Nyinyi serikali imewapatia Hustlers Fund mkakosa kurudisha pesa.
Hustler Fund unajua
Mkakula mkasema hii wacha tukule ya bwerere.
ili kuja, okay, miss oh, Hustler Fund yangu sijalipa, though nitalipa, ni sijakaa vizuri but nitailipa.
Wewe ulilipa yako? Yes.
Kwa sababu tunaambiwa kuna Wakenya milioni kumi na, I think 12 walikopa, though wanasemekana half of it hawajalipa.
Mm. Mm.
Niko hapo lakini nitalipa. Mimi si ati nitakataa, nitalipa kwa sababu unajua government waliniokolea sana kwanza hiyo Hustler Fund iliniokolea sana kitu ya kwanza.
Mm. Mm.
So kitu ingine ningependa gava wa create more opportunities za vijana. Kama ni kazi, wa create more opportunity huku Kenya, waache ku create opportunities za kwenda na nje sana, wa concentrate na vitu zenye ziko kazi za nchi, kwa sababu hata ukiconcentrate na vitu zenye ziko kwa nchi, vijana wengi watapata ajira. Vijana wengi, nikijua asubuhi naamka naenda place fulani napata pesa zangu narudi kejani, ni sawa, kwa sababu nitakuwa na ile hamu ya kujituma, nitakuwa najua hii at the end of the day pale napata kitu ya kukula na kuku, yani na survive.
Mhm.
But sasa gava iki story ya kucreate majob, unaambiwa oh, akuja na CV, si kila mtu ameenda masomea catering, si kila mtu utapeleka kila mtu majuu, hauwezi.
Mhm. Mm.
Kuna mwenye amesomea driving, kuna mwenye amesomea media kama hii unafanya mzuri sana, kuna mwenye amesomea vitu zake medicine pale, caregiver.
Mhm.
So tunaomba gava i create more opportunities kwa hii country yetu.
Other than exporting technology, right?
True, true. Naam.
Do you believe that Kenya has an employment problem ama ni economic, honest economic problem that Kenya is having?
Kitu ya kwanza, okay, Kenya.
Rating Kenya now from since 2022 inception of the KK government. Yeah.
I think venye tu nimesema, gava ndio inafaa iprovide more opportunities, kwa sababu vijana wenye wako huku nje Kenya, kwanza kitu ya kwanza, Kenya is a productive country.
Mm-hmm.
Tuko na vitu mingi sana, tuko na kama ni furnitures tuko nazo, as in vitu mingi sana unapata Kenya. Tuko na material mingi sana tunaweza tumia sisi kama Wakenya without depending kwa vitu zenye zinatoka na nje.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So tukiamua Kenya tucreate kama ni hizo mafurniture, kuna watu watatokelezea pale, kuna fundi wa mikono pale atatokea, kuna mwenye ako sawa kupiga ile inaitagwa ni randa, atapiga vizuri.
Mm. Randa, yeah. Mm-hmm.
Kuna mwenye atakuja maybe aone hii nini inafaa ifanye hivi, aitoe design. So hivyo tu ndio nitasema Kenya no, wanafaa tu hivyo tu, tukuwe na hiyo, waunde tu hiyo more opportunities.
So creation of opportunities.
Yeah.
Now, Gen Z wako tayari kujituma kweli?
Yeah, Gen Z, kama we ni Gen Z, kitu ya kwanza, by the way, you know Gen Z, Gen Z ni watu hardworking sana.
Eh. Is it?
Yeah. Gen Z ni watu, unaona Gen Z ni mtu ambaye hata ukimpea kazi yake afanye, bora tu usimsumbue.
Mm. Eh.
Gen Z ni mtu anafanya tu kazi yake pale tu polepole, usimsumbue na usimpee pressure, usimpee pressure kwa kazi.
Mm.
Kwa sababu kama kuna kitu tunapenda, by the way, Gen Z ni watu ambao wanapenda sana kusoma vitu mpya, wana learn through system, tunajifunza vitu mingi, unaona kama
Uh-huh. Mm. Mm. Mm-hmm. So ni kumaanisha sometimes hata ukimweka kazini anataka avumbue something new.
yeah, ataenda a mile extra.
Wewe umeweka structures zako, lakini anataka alete structures zake zingine aweze kui.
True, true.
Yeah?
Whichever wewe kama employee wake utaona kama maybe, but Ukimuunderstand vizuri, for example kama our millennials wanatuelewa sana, tunapenda sana bedhi.
Mhm. Mhm.
Kama kuna kitu inapendezaga Gen Z ni kukaa karibu na millennials, kwa sababu ni watu ambao wanatuelewa, ni watu ambao wanatuunderstand, ni watu ambao wenyewe wanajua huyu kijana ako hivi, najua time yenye ana misbehave, time yenye akili zake ziko, so mnatuelewa sana.
Mm. Mm. Mm.
Naam.
Kwa hivyo muzidi kueleweka namna hiyo na msipewe pressure.
Mhm. True.
Ehe.
True. Kwa sababu ukiangalia pia nilikuwa nafuata sana sana kama huyu MP wa Mumias East, Peter Salasya.
Nani Selassie, Selassie.
Yeah.
Yeah.
Nampenda sana kwa sababu ukiangalia MP huyo ni mtu ambaye anajituma sana.
Mm.
Asubuhi nafuatanga maisha yake sana, ninaona MP na huu mwingine Babu Owino wa Embakasi.
Mm.
Hawa ni MP ambao wanafanya kazi poa sana kwa sababu ukiangalia mpaka ni vijana lakini wanajituma.
Very youthful but very energetic, yeah?
Yeah. Ni vijana pia wanatupea pressure huku nje. Unapata Babu Owino hajafika 36. Nilikuwa nafuata interview yake siku ingine akisema hajafika 36 but pesa zenye anapata saa hii as a young generation inatuma nafikiria sana kama huyu ni Babu Owino ako 36 na pesa zenye ana earn, so kwa nini mimi at my age nisijitume saa hizi, hata mi nichukue hiyo step ama hiyo direction nifike penye ambapo hao wengine pia wako.
Mm. Mm. Mhm. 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 So is it kama tunaweza retract kidogo, Kenya iko na shida ya employment ama ni structures zenye unaona ni mbaya kwa viongozi?
Nafikiri ni structure mbaya, sio shida ya employment, ni structure ya viongozi, kwa sababu kama we ni kiongozi, ukiangalia kuna governor anaitangwa Anne Waiguru, ukiangalia side yake ni Kirinyaga, wao vijana wao wanafanya kazi vizuri sana, kwa sababu yeye ameshika vijana wa hiyo ameshika vijana wote, amewashika vijana wote na anawapea kazi ya kazi kwa vijana.
Mhm. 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 Yes. Mhm. Mhm.
By the way, huko kazi kwa vijana bado inaendelea.
Mm.
So I don't know kwa nini sisi wengine kama viongozi hatu create hiyo chance ya vijana wetu wajione na kukeep, na hakuna kitu inakuanga poa kama kukeep kijana busy, kwa sababu the moment unanikeep busy, minds zangu pia hazita yeah, zinakuwa occupied na zinafikiria pia mambo zingine.
Mm. Zinakuwa occupied, eh?
Si inasemekananga an empty mind ndio
Mm. Mind ni kama the devil's workshop, right?
true, na huwa zina make a lot of noise.
Uh-huh.
So it means time yenye uko hauna kitu yenye una create inside your mind, even if ni life, you suppose kuna kitu una create, hata kama ni ka progress kadogo, but unasonga, una move.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
So what is your call for the government?
Wajibike tu, wajibike tu, wajibike tu vijana, create hizo, although tunaona kuna uwezekano gava before 2027 ifike watakuwa tunaona tu venye wanakuja wako na mpango mpoa, so tukue patience vijana, tugoje tuone venye watafanya na sisi.
Mm-hmm. Mm. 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 Mm-hmm. Mm. Okay, billions were promised wakati ambapo the KK government ilikuwa inakuja into power, especially to women and youths. Tutaongelea kwa vijana sana kwa sababu hao wewe sasa ndio unawakilisha hao kwa wakati huu.
Yes.
Nothing has come into being. Saa hizi hivi venye tunakaa, more money has been promised to you.
Naam.
With this, what does that repetition of promises make you feel? Kwa sababu ilipromisiwa, we are almost half the term already. Nothing has happened. Is it bringing you hope? Does it sound like an insult or it's just noise in your ears?
First of all, wacha nirudie kwa hiyo point.
Mm-hmm.
Nitasema ya kwamba si promise peke yake, juu tunaelewa wanasiasa kwa first of all lazima ukuwe na kitu unataka kudeliver kwa watu.
Mm-hmm.
Tuseme for example kama unataka kuachieve anything, lazima uanzie kitu, na after umeanzia hiyo kitu lazima ufollow kenye umesema, kwa sababu kama hutafollow kenye umesema unaweza kuwa unapoteza jamii, kwa sababu kuna watu ambao gava ni watu ambao tumewaaminia sana.
Yes.
Kitu ya kwanza tunaamini sana government. Kitu ya kwanza tuwezi sema ati hatuna hope, tuko na hope sana na hii government, kwa sababu tunaomba vijana, vijana hao venye unasikia vijana huku nje, unakuta vijana wanakaa tu hivyo, unataka kufanya vitu zako za ukora, hutaki kuwork, hutaki kusweat.
Mm-hmm.
It's a high time wewe kama ni kijana, jitume venye inafaa.
Mm-hmm.
Ijitume venye inafaa. Na pia hiyo gava, tunaona wale ambao wana make fake promise, 2027 itawaramba. Unajua 2027 si mbali. So kama una make fake promise, tutafika pale, tutaingia kwa debe, result zitaongea, tutaulizana huyu amefanya nini na nini, huyu ameachieve nini na nini. So tutaangalia kazi, kwanza, tuone venye hiyo kazi ndio itaamua kama tunakurudisha ama tutakubadilisha.
Na mtarudisha aje? Are you ready with the tools, right tools?
For now, as in Gen Z hawana kura, majority wao hawana kura.
So what will you do?
Watokee wachukue kura. Ni although seti ni late sana, lakini Gen Z sai wengi wetu, I know hata mimi I'm one of them, sina, but 2027 I want to be kwa ballot, nataka niwe hapo. Hata mimi nataka kuwa my vote my future. So nataka kuwa hapo kwa debe 2027 hata wewe, but kama wewe ni Gen Z, it's a high time, amka, tafuta hii kura kwenye utaipata. I think kuchukua kura ni kama inakaa for how long?
Si ni muda mfupi sana.
Yeah.
Once it's opened, IEBC tayari inakuwa instituted, God willing.
So hivyo vijana tutokelezee, tuchukue hizo kura, wengi wetu, na kura hata unachukulia tu hapo nje, hauhitaji kwenda mbali.
So Kithure Kindiki recently said billions will be released to create jobs.
Naam.
What will job creation even look like in your life right now? Kama if at all there will be.
Nafikiri kitu ya kwanza wangekuja maybe wakuje kama na structure fulani, waseme tumefanya, tunataka vijana kama ni makampuni wafungue, kama hizo kampuni tunasikia wafungue kampuni fulani, waseme tunataka vijana kama 500 hivo. So unajua hata wakifanya hivyo, unajua wakishika vijana kama 500 wakuje kitu kama Nairobi washike vijana 500, waende Nakuru washike vijana kama 500 hivyo, Mombasa hivyo hivyo. So utakuta vijana pia sisi, the moment gava ime create hiyo opportunity, nikipata hiyo chance hata mimi nitafanya hiyo kazi, ndio hata mimi nijifungue kazi yangu. So sitakaa pale sana. So gava wakitufungulia hiyo kazi sana, hata mimi nitajaribu kugo extra miles, nitafutie vijana wengine hata wao kitu wenye wanaweza wakafanya.
So you believe when the government creates a job through the promises ile tumesikia kutoka kwa the nini, I mean the deputy president, itaweza ku create an avenue for you guys to also to provide employment for others.
Yeah. I feel like kama we ni kijana ambaye tena tunasemaga kijana usikubali kukua peke yako. Tuna grow kama tuna grow pamoja. Ukiona kama umeendelea sana, unaweza fungua maybe kitu isaidie watu, be free, enda fungua hiyo biashara. Maybe Mungu anataka kutumia akuletee pia vijana wengine wajilie na wao wafunguliwe, wainuliwe. So hivyo ndio tunataka kusema as in gava, hiyo tu ndio kitu inaweza tusaidia for now sisi kama vijana.
Through creation of job opportunities, right?
True. Yeah.
Now, you had been promised, nothing was delivered. Yeah. Do you think this time round these promises are just for political PR, ama some action will follow?
First of all hapo ninaona kama, wacha nisiseme ni kama mambo za politics sana, but nafikiri venye government inakuja na venye tu nilikuwa nimesema hapo mwanzo, serikali inakuja iko na, tunaona tunawafuata sana. For example, ukiangalia nilikuwa nafuata hii story ya hao vijana ambao walikuwa wametoa story ya BBC. Hao vijana, kitu ya kwanza mimi nilikaa hivi chini nikafikiria, ndio uamini vijana tunafikiria, government kama ni wajanja, wangechukua hao vijana wawatumie sasa vizuri, kwa sababu waliona kitu ya kwanza those people wako na tuliona everything walifanya ilikuwa tu, yeah.
They're talented. To point, the point.
Though sasa badala ya wachukua vijana wawapee kazi, wanachukua wale vijana wanawafungia, wanawanyang'anya vitu zao za kufanya kazi. Wangewaambia wenyewe vijana, tumeona mko na tunaona yeah, mko na talanta na tungetaka tuwasaidie pia.
Mko na talanta. Very creative.
So in fact hawa ndio watu wangetumika kwa magava kufanya vitu kama hizo. Tunapata kama huyo MP mwenye aliuawa juzi Were, gava ingekuwa na watu kama hao kwa system, hii kesi tungekuwa tushamaliza.
Sababu wanaweza kutrack easily, right?
Mbio ni chap chap, mbio mbio, kila kitu ni mbio mbio. Yeah.
If the youths are Kenya's majority, why are the youths most unemployed? Kwa sababu ndio wengi. Kwa nini unafikiria kwa nini you don't have work?
I think first of all ni venye tumelewa.
Mm.
Unaweza pata maybe mzazi venye alikulea, alikulea na kukuonyesha unaweza tu grow ukuwa tu within your area, but vijana wengi wakasahau life after umekuwa pale kwa wazazi, unahitaji kugo na tunaambia hata Biblia huwa inasema a man shall leave his fathers and mother's house, atoke aende aanze life ingine.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
But unakuta ya kwamba vijana kama wewe ni unakuta kijana ulilelewa pale hivi, hutaki kutoka, hutaki kuexperience vitu mingi, unataka tu kufuata vitu za familia, vitu za ukoo, ndio unakuta yani hautaki kugrow in short.
Mm-hmm.
So unakuta unategemea wazazi ama vitu za wazazi wenyu na inaitagwa inheritance, yeah.
Mm-hmm. Inheritance, right? Mm-hmm.
Unataka kutegemea tu vitu za wazazi, hutaki kuwork hard. So I think pia vijana tuko lazy. Kitu ya kwanza pia hapa mtakubali tu kwa sababu ni ukweli. Vijana we are lazy. Hatutaki kufanya kazi na tunataka kazi ya haraka haraka, pesa ya haraka haraka. So unakuta vijana wengi hawataki kuchoka but wanataka pesa. Hiyo ndio shida yetu.
That's why most of them are unemployed, right?
Yeah.
Yeah. So the 2027 election drums have started beating so loud.
Naam.
Saizi we still have 2 years, right?
Yeah, 2 years.
Yeah, makelele zimeshaanza. Do you feel the government is already campaigning instead of working? Ama chenye kinafanyika is working while campaigning?
Well,
And is it right?
first of all, haifai. For now gava inafaa kuwa ikifanyia watu kazi.
Mm.
Zile promise ile manifesto walikuja nayo wakianza serikali yao, walikuja na manifesto poa sana.
Mm-hmm.
So I think hizo ndizo vitu tunafaa tufai kuona zikifanyika. Though tunaona president juzi ameanza, ametoa Mukuru, tunaona ilikuwa Tuesday.
Mm.
On Tuesday kuna nyumba zimekuwa ya amelaunch pale Mukuru na ya akipeana nyumba.
Akilaunch, mm. Akipeana nyumba. Mm.
Na pia tunaona bado hiyo ni progress moja poa sana. Mimi kama kijana siwezi pinga kwa sababu ninaona hiyo ndio tunataka sisi kama taifa tuna grow. Tunataka kuona taifa tuna grow. Juu at the end of the day hata mimi nataka nene niishi huko Mukuru. At the end of the day nataka nitafute nyumba poa, place iko na security, place iko poa. So but for now government Kenya inafaa iache sana kuconcentrate na promise sana, ifanyie watu kazi. Kwa sababu Wakenya sasa Kenya wako wameconcentrate nao sana this time round, wanataka kuona kazi ya watu ama kazi ya viongozi ambao waliwachagua. Kama ni barabara, wewe ni MCA ulisema utatengeneza barabara fulani. Kama ulisema wewe ni utaleta mjadala fulani kwa maybe kwa jamii fulani na hujaanza ama kwa constituency yako. So first of all, tutajibika according to venye umefanya kazi yako.
Mm-hmm.
Yeah.
Na bado tuna insist kwamba you must have the relevant tools for the elections before the elections comes.
Naam. True. Kura ni must.
Mm. Mm. If do you believe that the leaders understand the cost of wasted time in young men and women? Because venye tulianza tuliulizana kwamba mlipokuwa shule mliahidiwa nini? Ulisema kwamba we were promised a very green pasture, kwamba education is the key to life.
True.
But now, have you seen that key? Or is that key working for you?
I think hiyo key ndio tunatafuta sasa. Hiyo key sasa ndio tunatafuta kwa sababu tukiangalia life tulibelieve kitu ya kwanza, I think kitu tulieka kwa mental yetu vijana, tulibelieve life ni simple.
Mm. Mm.
Kwa sababu wengi wetu tuli grow tukionanga life ni kama ni kitu ni smooth, but without knowing kumbe baadaye venye nilikuwa nimesema tuliambiwa education is the key to success ama the key to life.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But for now kila mtu ako busy anatafuta ufunguo yake ya maisha.
Mm-hmm.
Uko busy, unaamka asubuhi unashangaa kwani ulilaaniwa ni nini mbaya, as in unashindwa, but ufunguo umepotea huipati.
Mm. Ufunguo imepotea. What will you tell them if they are listening, these leaders? Because it seems like they don't understand the wasted time that young men and women are going through, the expectations which are not coming to effect. Yeah.
I think kitu ya kwanza government ama viongozi wetu wenye wanatuongoza, Kitu ya kwanza wangefanya wachukue pia waseme kama we ni kiongozi, kuwa na hiyo roho ya kusaidia watu wako. Usema watu fulani walinichagua, hata mi nataka before hizo miaka 5 ishe, nataka kuwa nime create something kwa hao watu wangu, nataka nione watu wangu wameendelea kimaendeleo. Kama ni hizo tunasikia mambo za CDF, hizo tulikuwa tunasikia, by the way CDF inasaidia sana. Hiyo kwanza mjadala iendelee, tunasema hiyo kama vijana CDF isiondolewe.
Mhm.
Kwa sababu kitu ya kwanza hiyo ni kitu poa sana, na tumeona kuna watu wanasema CDF iondolewe.
Mhm. Mhm.
Though tunaomba CDF kwa sababu kuna vijana kama sisi tunakumbuka tukisoma CDF ilituokolea sana.
Mhm.
So I remember CDF ilikuwa one of the help ya mzazi ya kukusaidia wewe kama mimi mzazi anapata pesa za kulipa lunch kidogo, alafu hizo zingine zinasukuma.
Mhm.
So I think the best moment ni viongozi wetu wa create job, wa create chance. Kama tunasikia kuna stadium zinajengwa, zijengwe tu vijana wetu waende, uonyeshane talents zao.
Mhm. Mhm.
Vijana wengi wako na talents ni venye hawajui si hawajui jinsi ya kuzinua, I mean kuzinua.
Mhm. Mhm.
So tunataka tusaidiwe kama vijana, na pia vijana ndio viongozi wa kesho. So vijana pia tutokeleze tuchukue kura.
Viongozi wa kesho na kesho ni leo.
Yeah. Yeah.
Eh? If you could rewrite the youth section kwa Kenya Kwanza manifesto today, what will you say?
Mhm.
Ile manifesto wakati waliandika how they had envisioned the life of the youths in the Kenya Kwanza, rewriting it, what can you say about it?
Mhm. Mhm.
Kama unaweza iandika tena upya, what can you include, what can you not include?
Ah. First of all, kuna watu wanafaa kwa, kuna watu ambao tuna feel wako kwa gava, though president alichange, watu wengine wanafaa hawafai kuwa pale, kitu ya kwanza, kwa sababu ukiweka mtu mwenye hafai kuwa pale kwa government na haoni haja ya watu ambayo wako pale hivi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kitu ingine ningependa kuongezea, manifesto ya Kenya Kwanza ni poa sana, kwa sababu tuliona, tuliambiwa vijana, ukisikiza manifesto yao ilikuwa poa sana venye ya utasikia venye vijana walikuwa wamepangiwa, tukaambiwa siku ikifika after within short of period of time tutakuwa tumepewa job, but ni sawa.
Mm-hmm. Mm-hmm. On paper. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tuna understand vitu zina happened. By the way, hakuna kitu inanga challenges. So hata gava pia tunaelewa wako na challenges zao, but kwa manifesto yao mimi ningerewrite tu vizuri niseme, ama kenye tu ningerewrite vizuri, ama kenye ningependa kusema vizuri kwa hiyo manifesto yao.
Mm-hmm. Mm.
Manifesto yao ilikuwa manifesto poa sana mpaka sahii, na sitaipinga kwa sababu hiyo ndio walifeel ndio iko sawa na kudeliver, hiyo ndio wao ndio waliandika.
Mm. Mm-hmm.
Sitapinga kitu ya kwanza.
Mm-hmm.
Though hawafuati kitu yenye mimi ninaona hawafanyi, hawafuati manifesto yao.
Mm-hmm.
Yeah.
Wanafanya vitu contrary.
Yeah.
Now, looking at the population, which is the biggest chunk of the Kenyan population, the youths, how has unemployment affected their mental state and identity, or even the view to patriotism?
Mhm.
Because tumeona wengi sana wanachukua passport, labda wewe pia umekuwa mmoja wao.
Mhm. Mhm.
Unemployment imewaffect kivipi mental state, identity, patriotism, venye mnatakana mpende taifa lenu?
Ah, mhm.
Mm.
Unapata maybe unakuta kijana unajiuliza, unaona ai, utakaa Kenya miaka zingine 5 bro uteseke, unaona hapana.
Mm.
So the best way akimbia, unaona ai, acha nikimbie majuu, unasikia majuu ukienda miaka 2 3 hivi, unarudi home unajenga, uko na mansion, uko na gari, yani una feel like hata mimi sahii for now ni venye tu chance ikitokea tu ya kwenda tu nje, unachukua tu ndege una fly bro, kwa sababu sasa unaona kitu ya kwanza, ukiona kwenye unakaa hakugrow mtu wangu, hata utakuwa utajiuliza, lazima ujiulize mtu kama una reason, ni mimi niko na shida ama ni mahali ambapo niko, kwa sababu kuongea ukweli, generation ina change everything.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm. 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 Mm. Uh, mm-hmm.
Na technology pia ina Badilisha vitu.
Sure.
Na ni lazima ukubali, kwa sababu usipokubali ku grow, utakuta kuna vitu mingi sana za life unafanya, kuna vitu mingi sana kwa life una mess.
Yeah.
So kwa life when you are growing, una make sure vitu ziko poa, una make sure kila kitu yenye unafanya, kila kitu yenye unafanya, unafanya tu venye inafaa, kwa sababu ukiangalia mambo ya kwenda majuu, si hatupendi kwenda majuu, hatuendi majuu kwa sababu ya kupenda, tunaenda kwa sababu ya kupotelea shida.
Mm-hmm. Mm-hmm. Last year, 2024, people really applied for passports.
Naam.
Passport ikatoka 4,450 ikaruka 6,500. Within no time imefika 7,000. Within no time imefika 9,000. Why do you think was the government trying to harness something from these jobless job seekers, ama walikuwa wanafikiria sasa wacha walipe ya mwisho wakienda wakwende kabisa?
First of all, kitu ingine nitasema hapo, kitu ya kwanza you can imagine, pasi ilikuwanga imeanzia, passport ilikuwa imeanzia 4500 ama hapo for 4550, ukakuta imeenda ikafika 5000 almost sahii ni 9 7.
45, 50. Yeah.
So I think government, kitu ya kwanza kama ilikuwa na hiyo ilikuwa inataka vijana waende nje, kitu ya kwanza ingefanya, ingeanzia hii passport kwanza ingekuwa cheap.
Mm, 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 mm,
First of all ishuke from 45, hata ikiwezekana tu ifike 25 ama 2K.
mm. Watu wote mtoroke mwende.
Watoto toro, lakini waliona, walijua vijana wataepa kwa sababu kitu ya kwanza, vijana kitu ya kwanza venye tu nimesema, ukikuwa kama we ni kijana unajua kama kwenye huko ama kenye unafanya, so I feel ana pia hii kuongezea pasi pesa juu, unakuta imeongezewa like 5000, 4000.
Nani atajenga Kenya sasa? Eh. Mm, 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 mm,
Hiyo tuseme tu ni kwa faida tu. Walikuwa wengi wao walikuwa wanaifanya kama kibiashara, wengi wao maybe walikuwa wana, yeah, true, true, wanafanya tu for the sake, kwa sababu wanaona, ah, kumbe vijana mko na hiyo uwezo, mkiitishwa pesa mnaweza mkatoa.
mm. Meaning it doesn't care about
Tumeona by the way kumekuwa na hizo cases.
mm,
Tumeona juzi kuna watu walipelekwa majuu, kunaitwaje, Thailand, ni Thailand, yeah.
mm, mm,
Tunaona mayouth wenye wameenda juzi, unakuta mtu amesema amelipa 55K zimepotea, mwingine anasema 500K zimepotea hivyo, maybe her mother, mamake aliuza vitu zake, kama ni shamba, wanyama, anauza ndio upate ile pesa ya kuenda majuu. But after umeenda pale unapata kumbe hata si kazi unaenda, umeenda kazi ya ukora, yani unatumika kuibia watu.
mm, mm, mhm.
Yeah.
Why do you think Kenyans youth are so angry the way they are today?
Kitu ya kwanza, gava, they don't deliver.
Mm,
Wakisema vijana tunataka hivi, so vijana, kitu ya kwanza, vijana ni watu ambao wana vijana kwanza ukiwa promise kitu, ni watu ambao huwa hawasahau.
mhm, mm,
Mimi unaweza ukani promise kitu, ufikirie nimesahau, but hata nikikaa 7 years, 5 years, nitakukumbusha.
mm,
Kama ninaona keen kenye unasema ni ukweli, I will have to remember, kukufanya ukumbuke.
mhm,
Kwa sababu kitu ya kwanza, ukiangalia mambo yenye inaendelea sahii, ni kusema tu for now tu vijana tu tujikubali, tujitume na tusikize wazazi wetu, kwa sababu nakwambiaga asielewa na mzazi hulewa na ulimwengu.
mm, mhm, mhm. Atafunzwa na ulimwengu.
True.
Kenyans youths are on drugs. One of the main reasons why many people even don't want to employ them. What do you say about that? What is leading to that drug addiction menace in Kenya? Si wasichana, kwanza hata wasichana ni zaidi sana. Si wavulana, si wasichana. What's the problem?
Well, idleness kitu ya kwanza, as long as uko idle, idleness inafanya, for example, mabeshte wakikuja kwangu, usikie walikuwa na mpango yao ya kufanya vitu zao.
Mhm. Mm. Mm.
Mi sikuwa kwa hiyo mpango, lakini sasa kwa sababu niko idle, unajikuta kumbe hata wamenibeba niko kwa sasa hiyo, kwa hiyo idleness ya unakuta maybe tumeingia kwa drugs sasa, na the end of the day unakuta nataka kushinda nikiwa majira, kupass time, nisahau shida zangu, kumaliza stress, but tunasahau after umechanganya akili, kesho ukiamka utajikuta kumbe hata ndio shida zinaanza tena.
Mm. Mhm. Mhm.
Si ati zimeisha.
So you postponed the problem, right?
Yeah, ni kama tu kupostpone na kujaribu ku make mind sahau circumstance yenye uko ama situation yenye uko for now. But I believe for now Kenya vijana wengi tusitegemee tena sana kwa drugs ama kwa alcoholism sana. Vitu kama hizo ni once in a while. Kama kuna tamasha ndio najua kuna, unajua kuna tamasha once in a while, ni poa enda upiga tamasha yako, maliza, kama ni birthday sherehe ni sawa, rudi kejani tulia. Concentrate na future. Tuko na life by the way. Kitu poa pia nataka vijana tu sharpen life yetu, tufocus sana, tujitolee pia vile tunasikia viongozi wanasema tutokee tu vie for hizo viti za president, hizo uongozi, tutokelezee mapema ndio best.
Mapema ndio best.
Yeah.
Are you still optimistic that this government will deliver on its promises it promised the youths in 2022?
Muda ni mchache, wacha nianzie na hapo. Muda ni mchache for now, but kama watas wako watajikaza tu ama wajikakamue kidogo, kuna time na pia kuna muda, so kenye iko ni wafuate tu manifesto yao. Kama makinika, makinika.
Ama nikinike.
Makinika. Kama umesema by the way hakuna kitu inakuanga poa kama kukeep promise. If you have a promise watu kitu, make sure umedeliver. Pia mimi sitakuwa na wivu ya kukupea hiyo kiti tena miaka zingine 5, sitakuwa na uchungu na wewe, sitakuwa na kiburi na wewe, sitakuwa yani, nitakuwa tu mtu niko sawa na wewe nikijua fulani ndio kiongozi, sawa tumpe yake tena. Yeah.
Do you feel failed by the state? Mpaka sahii kama Gen Z?
Yeah, kitu ya kwanza hapo nitasema yeah, kwa sababu wasting of time kitu ya kwanza pia. Gen Z, unakuta Gen Z amepoteza muda sana, though time tunasahau time inasonga, at the end of the day unakuta kumbe time imesonga vibaya sana.
Kwa hivyo you feel wasted by the...
Yeah.
What does a functional Kenya look like to you through the eyes of someone who has tested the cost of failure? Tested the cost of failure in a way that you have been promised, but it was never delivered.
First of all, kitu ya kwanza inanifunza Gen Z, as not Gen Z, never trust anyone. Kitu ya kwanza, politician, hata sio politician, as long as ni mtu anang'ang'ania tu uongozi, never trust anyone, kitu ya kwanza, kwa sababu tumeona watu wengi sana wakipromise watu nini, tunaambiwa vijana, mnaambiwa kazi inakuja, pesa za fulani zimetolewa, education tunaambiwa ndo hizo. Hata tumeona by the hata education kuna siku wamesemekana hata sijui KCSE na KCE ya junior school pia tunaona bedhi, tunashangaa kwa nini kuna vitu hizi mingi sana. Kuna kama kuna pesa zimekuwa allocated for doing something, unakuta hizo pesa maybe zimepotelea tu in between the process. Yeah.
So functional government, what does a functional government look like? Is this KK government to you as a Gen Z look like a functional government?
Kitu ya kwanza somehow inakaa, but somehow, yeah, acha tuseme somehow. Kwa sababu ukiangalia vitu zenye ambazo zina happen for now, wacha tuiweke tu hivyo, iko somehow tu hivyo. Yeah.
Iko somehow.
Yeah, iko somehow.
Somehow, somehow.
Yeah, somehow.
Si moto, si baridi, si popo, si ndege, si mnyama.
Ehe. Iko hivyo.
Okay. If the Kenya dream still exists, what will it take to reclaim it? Because many people see that it's like this, everything is off the rail. What will it take it to reclaim that Kenyan dream, if it's still there?
I think dream, you know,
Which we know Kenya is great. Kenya imeheshimiwa.
yeah. Kenya by the way, kama kuna kitu inakuanga Kenya kama kuna country ukienda tu hata majuu useme tu wewe ni wa Kenya, watu tu wanafurahia sana.
Imeheshimiwa.
As in, first of all Kenya, ukiangalia Kenya pia imekuwa ni country yenye pia Ina grow watu ambao Wakenya wenyewe, kitu ya kwanza ni watu wajanja sana, tuanzie na hapo.
Mm-hmm.
Kenyans are very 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 brave people. Ni watu ambao ni wajanja sana.
Mm-hmm.
So hata before, I don't know, before uende uambie Mkenya afanye kitu fulani na ucompare na mtu mwingine afanye, utaona by the way Kenya anafanya kitu pia in a polite way, vitu zake anafanya tu kawaida polepole, hasumbuani na mtu, no arguments, hakuna kitu kama hiyo.
Mm-hmm.
As long as wewe ni Mkenya, yani I'm proud to be Kenyan.
Mm-hmm.
Yeah.
So what can Kenya do to reclaim its dream?
Ni kumakinika tu, kumakinika na pia watu tumakinike sana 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 sana, na pia tu tukue watu ambao tunasonga pamoja, tukiamua ni mbele tunaenda pamoja, tukiamua kama gava imesema ni hivi tunakubali, tunaenda pamoja, tusipinge vitu ambazo gava ikisema ni hivi mnapinga.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hapana, tusikuwe watu wa kupinga government. Kitu ya kwanza tu, government ikisema ni hivi tunawasaidia.
Mm-hmm.
By the way, hakuna kitu inakuanga poa kama kuwork as a team, mna grow kwa sababu una feel ya kwamba pia kuna ile nguvu ya kutembea kama ni
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, on your point, nani serikali pia wamelalamika, wanasema they are just opposing everything.
Yo, you know,
We try doing, but they are opposing everything. These Gen Zs especially.
hiyo ndio shida sasa, kwa sababu okay, well, hiyo mi sitaongea sana though kuna kila mtu kuna venye na reason.
Yeah. Mm.
We una reason aje, unakaa unaona, oh, iko hivi, so you have to reason kwanza.
Mm-hmm. Mm.
Kuna mwenye na reason different na wewe, kuna mwenye na reason different na mimi, so as in zikikuja zote pamoja zinakuwa something totally different.
Mm.
So unakuta kila mtu anataka ama kila mtu anataka Kenya ifanye venye yeye anataka.
Mm. Mm.
Unaona sasa unataka yani serikali ifanye venye wewe unataka, si venye wao wanataka.
If parting shot please, especially kwa vijana wenzako, message yako kwa vijana.
Vijana, kitu ya kwanza tujitume, by the way, tujitume sana, amka, be consistent in your work, enda ng'eng'ana kila siku bro. Hakuna kitu inakuja tu hivo without sweating. Lazima uamke bro, utasweat, lazima kidogo uamke ukitaka kitu ifanyike. By the way, hakuna kitu inakuanga mbaya kama hakuna action unachukua kwa life. So mapema ndio best. Ukiona by the way na uko na hiyo chance, amka, enda ng'eng'ana. You never know, kesho maybe hiyo ndio direction ya Mungu anataka upite, you never know. So inaweza kuwa hata ni Mungu anakupush. Sometimes tuna believe Mungu huwa anapush mtu afanye aende to call yake ama uende ujibike kenye Mungu alikusudia kwa maisha yako.
Mm.
So mapema ndio best vijana, tuache ku waste time, tuache kurelax sana, muache kulala, wenye ambao wanalala sana.
Mm-hmm.
Kuna vijana wanashinda tu kwa nyumba, though kuna ambao wanafanya mambo za forex, ni sawa, tunaelewa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maybe uko na laptop yako, simu yako, unafanya kazi yako online, ni sawa.
Mm-hmm.
But kama unajua una mboka, ni poa, enda hapo nje, ambia watu, ongea na watu. Kuongea na watu ndio itatuma watu wakuelewe, wa create more space for you, wa create chance for you. So vijana tumakinike pia. Na pia kama we ni kijana, hakuna kitu ya maana kama kuweka Mungu mbele always.
Mungu mbele always.
Yeah.
Mapema ndio best. Ladies and gentlemen, that is how we wrap it up. Just in case you're watching us until this end, you haven't subscribed, it is a humble request that do so, because that is the only gift you can be able to give unto us. If you feel inspired by our today's conversation here with my younger brother here, kindly share it with your friends and foes. Until next time, bye for now.
Bye.